Kama umezoea kusikia midundo ya Zanzibar inahusu mambo ya miduara, sasa hii leo dhana hiyo unaweza ukaiondoa. Tumekutana na mkali wa hip hop kutokea Zenji ama Zanzibar. Huyu si mwingine ni Zenji Boy. Tutaweza kumsikia hapa ni vipi yeye ameachana na miondoko ya miduara na kujikita katika music ama music za hip hop. Tutamsikia hapa, ni michano fulani hivi, jamani, mtaalam katika hizo nyimbo. Bana, vipi?
Safi sana, inakuwaje?
Safi. Bana, labda tungependa kufahamu hivi karibuni tumesikia kuna ngoma yako fulani hivi ya masuala ya hip hop na design kama umewachana baadhi ya wasanii wakubwa.
Yeah.
Labda pengine hii imekaaje?
Yeah, ni ngoma yangu ambayo nimeachia inaitwa Zenji Boy na ni ngoma ambayo inazungumzia reality. Vitu ambavyo vipo siku zote vinaendelea kutokea. Yeah, that's it.
Na kwa nini labda umetumia fursa ya kuwataja majina ya wasanii wakubwa?
Ni kwa sababu watu wanawaamini, right? So nitaka watu wa prove kwamba hao watu ambao wanawaamini kwa kile ambacho wanakifanya, kuna watu wengine ambao wao hawafahamu lakini wanafanya zaidi ya hao ambao wao wanawaamini.
Lakini tumezoea Zanzibar ama visiwani kule miondoko ya music yao ni miswala ya maswala mduara. Labda pengine kwa nini umeamua kuibuka na swala la hip hop?
Yeah, kwa sababu mimi ni Zenji Boy ni kama vile nimebeba Zanzibar katika upande wa sanaa, na kwa sababu watu waliamini kwamba Zanzibar identity music, yani ni identity ya Zanzibar katika kupitia music ni mduara tu, umeelewa, au labda taarab, lakini sio kweli, kwa sababu Swahili rap imeanza Zanzibar, umeelewa, sio Mwanza, sio Arusha, sio wapi. So nimeona kwamba kuna hilo pengo, kuna wasanii wengi wamekuja kutoka Zanzibar wafanya aina tofauti tofauti za music, lakini nikaona kuna nafasi ya kwamba hakuna mtu ambaye anaenzi rap music, umeona bwana. Kwa hiyo nikaamua kwa moyo na kwa nguvu zangu zote, kwa juhudi zote, kuamua kufanya rap music, kwa sababu nilikuwa nikiandika aina za tofauti tofauti za muziki na kujaribu pia kuimba aina tofauti tofauti za music, lakini nikasema hii rap huku imeasisiwa na nina nafasi na nina haja ya kuienzi, kwa sababu mimi mwenyewe ni Mzanzibari, natokea Zanzibar.
Choshwa na hizi kero za muungano, vigugumizi vingi havina mfano. Nyumbani si hatutaki mapambano, sitaki kuona kaki wala kijani na njano.
Nikaamua kuenzi kufanya hiyo hip hop.
Wakalishe ile mbaya, Sodoki anagwaya, toka visiwana na ban kama fire. Yahe yahe so misifa ya kihaya, somoni mchunguze tifa, maana Simba meritaya. Chuga kitu gani? Nimevuka maji, nishe kama taraman, sina bodyguard. Gemu ni la nani? Nimeshika padi, ambaruti gigi mano analipa nasema sini mjebwedo.
Pengine kwenye ngoma yako tumeweza kusikia baadhi ya wasanii uliowataja, labda idadi yao ni wangapi?
Ona jemzelisha.
Nimewataja wengi, ni zaidi ya watano kuendelea mbele, 6 7 hivi. Umeelewa, kama FID Q, akiwemo Rostam, Mwana FA, Chidi Benzi, Young Killer, na wengi tu.
Labda kwa nini FID Q na CHID BENZI na wengine?
Nimezungumza kwa namna tofauti kulingana na mpangilio wa mashairi, ya kulingana na story ambayo iliyopo, umeelewa? Nimezungumza FID Q. FID Q ni watu ambao namwamini sana, ni mwandishi mzuri sana, mwandishi mkubwa, mkongwe, yuko kitambo sana kwenye game. Lakini katika ile mantiki ya kuonyesha kwamba sasa I can do kama vile ambavyo yeye au wao wanavyoamini, umeelewa? Kwa hiyo nikasema Fid ni mmoja kati ya waandishi ambao wanaandika mashairi ya kawaida sana. Ni mwandishi, lakini mwandishi katika waandishi ambao wanaandika mashairi ya kawaida tu ambayo hata mtu mwingine anaweza kuandika. Mimi mwenyewe binafsi nimeshaandika ngoma kadhaa ambazo ni zaidi ya ambazo ngoma ambazo anaandika yeye Fid. So yeah.
Ukimwondoa Fid ukija kwa Chidi, tunafahamu Chidi kidogo anakuwa mtata hasa baada ya kutajwa na watu fulani hivi akawii na yeye kuibuka na kuwazingua namna fulani ama nyingine. Labda pengine kwa nini naye umemtaja?
Nilisema mimi sio teja kama Chidi kwa sababu line za Faridi ni nyepesi. Siogopa akisema eti itanipa kesi. Nakula urojo na nyota za kijeshi nikitimba Dar es Salaam vinadunda vitenesi.
Kwa kawaida watu kutokea Zanzibar wanaonekana kama watu fulani yente yente, yani ambao wale laini laini, lakini wewe umeamua kutoka kigumu. Labda unadhani kuna utofauti gani sasa kati ya watu wa Zanzibar na huku bara, hasa katika swala zima la music, masuala ya hip hop, rap, umo umo?
Mimi nadhani hizo imani zimetengenezwa tu na watu kwa kuwaaminisha watu wengine kwamba hii jamii ya watu fulani ipo hivi na jamii ya watu fulani ipo hivi, si ndio? Lakini sio kweli mzee. Nakula urojo kama nilivyozungumza na nyota za kijeshi. Na ndo nafanya rap mzee, nafanya boom bap. Tembelea ngoma zangu kupitia YouTube account yangu ya Ison Mistari Zenji Boy. Utakutana na ngoma za boom bap kibao ambazo nimezifanya kwenye tamaduni way, lakini kuna ngoma ambazo na fuse sasa hivi ambazo nimezifanya kibiashara zaidi, umeelewa? Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba na mimi ndo nakuja kufanya hiyo solution ya kuonyesha kwamba Zanzibar sio rojo rojo.
Na urojo ni chakula, lakini sio hivi vile ambavyo wanatafsiri kwamba yente yente, laini laini, sio mdebwedo. Haiko hivyo mzee, tunafanya ngumu na tunafanya kweli mzee. Na kuna marapa kibao ambao watakuja nyuma yangu.
Bana, kama ulivyomsikia Zenji Boy kutokea Zanzibar anakuambia wao sio yente yente wala sio rojo rojo, wanapiga kitu ngoma ngumu. Na maneno yake wamekwambia kwamba tayari kuna nyimbo kadhaa ameshaziachia ambazo zimefanya vizuri. Kwa update na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo, pia kwenye akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mika Ndaba nikiwa na Zenji Boy, mkali wa ngoma ngumu kutokea Zanzibar.
Oh yeah.
Sio yente yente wala urojo urojo.
Hakuna kabisa.